Mauzo ya ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani mpaka leo hii ninavyoongea, katika minada ambayo imekwisha fanyika, wakulima wamekwisha pokea jumla ya shilingi bilioni 16 milioni 802 155,559. Fedha hii yote hii zaidi ya shilingi bilioni 16 na milioni 802 hii imekwenda kwa wakulima tu, kwa minada ambayo tumekwisha fanya na ambayo itazidi kuongezeka kwa sababu bado tunaendelea kuuza ufuta. Ushuru wa halmashauri, tayari halmashauri wamekwisha pata ushuru wa shilingi milioni 644,000, milioni 644,916,246. Fedha ambayo imepatikana kwa mfuko wa maendeleo ambayo wananchi wenyewe waliamua kujiwekea fedha ya maendeleo kupitia zao la ufuta. Fedha ambayo imekwisha kusanywa kwa minada ambayo tumekwisha fanya ni shilingi milioni 248 na 44,710. Mpaka sasa tumekwisha uza kilo milioni 8,268,157. Sasa hizi kilo milioni 8,268,157 ndiyo zimepelekea wakulima kupata kiasi hiki cha fedha cha shilingi bilioni 16 na milioni 802 155,599. Fedha ambazo tunaamini zitaendelea kuongezeka kwa sababu minada bado inaongezeka. Lakini kupitia vyama vya ushirika AMCOS kwa minada ambazo zimekwisha fanyika, AMCOS zetu ndani ya mkoa ambazo zinasimamia zao hili la ufuta zimekwisha pata shilingi milioni 578,770,990. Ushuru ambao umepatikana kwa vyama vikuu vya ushirika, yani SUNAMCU na TAMCU. SUNAMCU na TAMCU ndio vyama vikuu ambavyo vinasimamia zao la ufuta. Tayari vimekwisha pata shilingi milioni 248 na 44,710. Kwa hiyo utaona sasa sisi wanaruvuma uuzaji wa ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kwetu umeendelea kuonesha mafanikio makubwa, na hivi hivi tutaendelea kwenye soya pamoja na mbaazi. Kwa pamoja tuendelee kupambana kulinda haki ya wakulima. Tuwalinde wakulima kwa kuwasimamia bei nzuri kupitia mazao ya chakula na mazao ya biashara, na ndiyo malengo ya serikali ya kumkomboa mkulima. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuna jukumu la kulinda haki ya mkulima, kwa sababu kulima ni kazi. Kulima sio kazi ndogo. Kulima ni kazi na kilimo ni ajira.